Kama kuna mtu ameleta dawa, aje.
If you witchcraft equipment, bring them here.
Alileta dawa mwingine? Yes. Mwingine? Fungua. Hii dawa ya nini kaka?
Hapa kuna dawa zipo aina mbili.
Ndio.
Kuna dawa moja hapo ni mafuta nilipewa kwa ajili ya kupaka napo kila ninapoenda asubuhi kwenye biashara napakaa hiyo dawa.
Ndio. Mafuta haya alikutoa mganga kwa ajili ya kupaka sasa
Alinipa mganga kwa ajili ya kupaka kila ninapoenda kazini.
kazini. Okay. Manake ni mafuta ya bahati. Na yako maneno nasema sasa.
Sikujua unapopaka unaomba, unasema Mungu nisaidie, nachoenda kukifanya ikafanikiwe. Ndio nilichokuwa nimeambiwa hivyo.
Okay. Na hapa hivi vitu nilikwambia juzi, sadaka zinaanza taratibu, mwisho wa siku.
These things, I told you sacrifices start slowly.
Ndio. Hiki ni nini?
Hii hapa nina mji nimesumbuliwa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ule mji unaonekana una shida kwamba aliyekuwa ameniuzia bado ana uhitaji. Sasa katika kuna nini ni kama nilifungwa, nikahangaika sana kwa waganga kusema angalau waulinde. Kwa sasa nikamtafuta huyo yule nani ndo alikuwa amenitafutia ile dawa.
Humu ndani naona kuna sindano.
Humu ndani humu akasema kanunue sindano mpya, nikaileta.
Kuna sindano. Ndio.
Baadaye alipokuwa ni nani akaivunja kule juu, alivyoivunja ndo akafunika, akasema nichimbe kwenye mlango na upenuni, yani viendane sawa, mlangoni na upenuni viwe sawa, kwamba hata kama labda akitaka mtu kuja mbaya ashindwe.
Ndio. Yaani sindano inatoka na mshughulikia. Okay. Na hii
Lakini kuna yeye hapa akanipa tena kama ulinzi, akasema ukaweke kwenye ukuta, yani kila kuta za kona, kwamba kila mtu atakapokuja usiku ashindwe kuingia ndani.
ndio.
Lakini bado tukaona tu mazoea ni mengi sana ndani, kwa tulale tufanye.
Bado naweka dawa hii, lakini bado wachawi. Unajua yaani wachawi watu wa ajabu sana. Kwa sababu unapoweka dawa ya kichawi, mchawi hawezi kushinda kuingia.
You know, witches cannot stop entering.
Kwa sababu yeye pale anachokifanya anakupa dawa ambayo inakwenda kufungua mji wako.
What he's doing to give you medicine that will set free your.
Kwa sababu akija, si anakuja anakuta kuna dawa, na yeye anakuwa tayari ana uwezo wa kutafuta dawa kuizima ya kwako, basi anaingilia pale.
He came and found medicine. And he had to find so
Kwa hiyo bado maluelue yakawa mengi.
Ndiyo yakawa mengi. Lakini baada ya hapo nikawa tupo nyumbani tunasikiliza redio na mke wangu akaniambia, hebu sikiliza kidogo hii redio inazungumzia nini.
Mke wako yuko wapi?
Yule pale.
Yeye akakushauri.
Ndio.
Akakwambia sikiliza redio nasema nini?
Siku hiyo nikawa nimetoka kazini, nitakapokuwa nimerudi nikawa ananielekeza kwamba nilikuwa nasikiliza redio moja hapa, kuna watu wanashuhudia mambo haya haya na haya na haya na haya.
Ndio. Karibu. Ndio.
Lakini siku ile nikaonekana nimetoka kutoka kazini, nikasema acha uongo wako, nikalala.
Ukasema?
Acha uongo wako, nika
Nikafungulia redio nikawa nasikiliza. Akawa anafika naye nikamsogezea, sikiliza hii redio. Akasikiliza akasema nimechoka, ngoja nipumzike. Kweli akalala. Lakini kumbe ile redio inamsukuma ndani ya moyo wake. Asubuhi akawahi, akasema mke wangu naenda, lazima nikafike. Ikawa mara ya kwanza kweli nikamshangaa Mungu wa ajabu, kweli akawahi asubuhi saa 1 akafika.
Hapa.
Akasema sikiliza redio, mbona sikilizi chochote, nimefika hapa lakini sisikii watu. Akasubiria akasema basi bwana, ndio.
Ilikuwa siku ya ibada. Mara kwanza kuja lini?
ilikuwa wiki iliyopita.
Ulipofika siku yako ukakutana na watu.
Maana ile siku nilipomwambia nimechoka, lakini yeye akawa amefungulia redio. Kwa hiyo mimi nimelala lakini nasikiliza. Nimelala nasikiliza. Asubuhi yake akasema kutokana na nilichokuwa nakisikiliza usiku nitawahi kwa mtumishi.
Amen.
Nikafika hapo lakini nikakuta ni kama mazingira hamna chochote. Nikampigia simu yeye, mwambie kusikiliza redio, mbona hapo sioni chochote?
Ukamwambia nimefika hapa lakini bado sio, au sio penyewe.
Kwa sababu wakati nakuja huku mimi sikuelewa kwamba kanisa liko wapi, ila nikafika pale Ilomba nikaulizia redio ya GCML hiyo.
James.
Sawa. Nikaonyesha kwamba ile pale, nikaenda Kuta kijana mmoja hivi anapenda sana kucheza hapa mbele.
Ndio.
Yule ndo akanileta mpaka pale mbele. Sasa nilipofika hapo nikakaa hapo nje kwa muda kidogo, nikaona mazingira ni kama sio yenyewe, ndio nikampigia tena simu wetu kwamba hebu sikiliza redio huko kwamba kuna kitu gani anaongea.
Hapa sioni kitu hapa.
Hapa sioni kitu. Lakini baada ya muda kidogo nikakuta watu wanaongezeka.
Lakini kaongea kitu kimoja hapa ambacho mimi nimekipenda wala sijakipenda. Ili linahusu kwenu wahudumu. Kauli yake iko, alifika hapo nje kwa muda. Maana alifika hapo nje bila kukaribishwa. Suki.
Ndio. Hiyo walinipa kwa ajili ya kwamba yani kila nitakapoenda itakuwa inanisaidia kwamba kama hata biashara ni ngumu, kwamba ni kama kivutio cha biashara yangu. Lakini kila nitakapokuwa naenda niliona biashara ni ngumu, haiendi. Wakati mwanzoni nilikuwa situmii dawa kama hizi, lakini biashara yangu ilikuwa inaenda.
Kwa inaenda.
Ndio.
Hiyo ilikuwa kama kivutio.
Baada ya kuanza tu kutumia hizo dawa,
Mlete huko.
baada ya kuanza kutumia hizo dawa ni kama chanzo sasa cha kuwa kutafuta tatizo.
Mimi nakupa upako. Hii ni asali ya upako.
This anointing is anointed honey.
Kwa damu ya Yesu. Hii chote kwenye maisha yako.
It will open everything in your life.
Na kila maisha yako.
Your life.
Jesus.
Yes.
Fire. Jesus.
Yes. Fire. Moto. Moto.
Jesus.
Yes.
Down.
Yes. Jesus. Fire. Get out.
Jesus.
Yes.
Mwino wewe. Jesus.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, be delivered.
Funguliwa. Bwana Yesu amefungua.
The Lord has set you free.
Amen.
Amen.
Kakae.
Nilipewa
Ulipewa kwa sababu ya tatizo lako. Aya, mpelekeni. Mami, nenda kae. Nenda kae. Bwana Yesu afungue maisha yako.
The Lord has set free your life.
Aya, mpelekeni kifungo hivi na kitambaa cheupe. Na mganga. Kwa ajili ya tatizo gani?
Nakuta kupata hedhi zangu
Kupata hedhi. Una muda hujapata hedhi. Muda gani?
miaka 9.
Miaka 9. Akwambia wewe unakunywa.
Au niambia ndio nakunywa, niambia tu usifungue, kiweke tu sehemu basi. Anaambia usikifungue, kiweke tu sehemu.
Mganga alikwambia usifungue, weke tu sehemu kikiwa kimefungwa hivi. Na una muda gani toka umechukua?
Si muda sana toka mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu. Okay, na hii pete
Hii pete nilipewa toka mwaka jana.
ulipewa toka mwaka jana. Okay, kwa ajili ya nini?
Kwa sababu ya mambo yangu. Aliniambia itumie hii pete unapoenda kwenye mishe zako, lakini sikuitumia.
Uitumie pete unapoenda kwenye mambo yako. Unaona?
Do you see?
Nikwambia juzi, wewe unaona mtu amevaa pete kama fashion.
You see somebody wearing a ring, just like fashion.
Lakini kwa mwenzako ameambiwa tumia pete unapokwenda kwenye mambo yako.
But he's taught to use the ring as he's going to his work.
Yeah.
This is the ring.
Sasa hii inatiwa majini, inapandikizwa maroho,
Now this is connected with demons, connected with evil spirits,
na yale uliyokuwa nayo yanakuwa kazi kweli kweli.
and those one you had, it will be a good work indeed.
Lakini watu kwa sababu hawana msaada.
But people, they don't have a help.
Fikiria binti
This lady,
huyu angerudisha lini huyu bila GMCL?
when was she returned this without a GMCL?
Angerudisha lini?
Till when?
Na kutangazia kufunguliwa binti, na siku zako zikafunguke.
I announce your liberty, lady, and your menstruation opened.
Siku zako zikafunguke sasa.
Your menstruation is delivered right now.
Jesus.
Yes.
Kaka, hiyo ni nini? Ni dawa. Sasa haya magome mengine Gome la nini hili?
Hiyo ni dawa niambia nini?
Kwa nini?
Kwa ajili ya matatizo ya.
Eh?
Kwa ajili ya matatizo.
Ya matatizo.
Nilimwambia wakati kuna sehemu nilikuwa kwa mganga.
Eh?
Nilikuwa natibia. Sasa nilipoona matatizo yanazidi, ndipo nikapiga simu huyo. Akasema njoo tunani tutafute mbuzi wawili kwa ajili ya sadaka.
Mbuzi wawili kwa ajili ya sadaka. Ukatafuta.
Ndio.
Wewe unatokea wapi?
Sikutafuta, Natokea Busokelo.
Wewe unatokea wapi? Busokelo. Okay. Kwa hiyo na hiyo iliyofungwa dawa ya nini?
Ni dawa niambia nioge, nione
Wewe unaogea. Okay. Wewe unataka Bwana Yesu akufanyie nini?
Anitoe pepo ambayo inanifuata usingizi.
Pepo.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Semeni.
Jesus. Jesus. Fire! Jesus.
In the name of Jesus.
Kila pepo
Every type of demon
linalokusumbua.
which is oppressing you.
Vijana hawa.